Tunaona kwamba Dao Ming amejeruhiwa na tukio hilo linaenea kwenye vyombo vya habari. Dao Ming anapelekwa hospitalini. Shen Kai na Efusili pia wako hapo. Shen Kai yuko katika hali mbaya sana, analia bila kudhibiti. Meizu anamtunza. Shen Kai anamwambia Meizu, nilikuwa mchoyo mno. Ndiyo sababu mbingu inatupulizia, Meizu anaeleza. Hii siyo adhabu, bali ni mtihani. Lazima upite mtihani ili uwe na furaha. Baadaye polisi wanafika hospitalini na kuwaambia Efusili kuwa mtu aliyemchoma Dao Ming amekamatwa. Aliwahi kuwa mfanyakazi wa kampuni ya Ming. Alifukuzwa kazi kutokana na hasara katika kampuni, kwa hiyo alifanya hivi kwa kisasi. Upasuaji wa Dao Ming umekwisha. Daktari anatoka na kumwambia Shen Kai kuwa Dao Ming yuko salama sasa. Tiaoshi anafika hospitalini. Anaomba msamaha kwa Shen Kai, akisema mimi ndiye niliyetengeneza mpango na haya yote yametokea kwa sababu yangu, lakini Shen Kai anasema si kosa lako. Ulitaka tu kunirejeshea mimi na Dao Ming pamoja. Kisha Bi Ming na Bi Yu wanakuja hospitalini kumwona Dao Ming. Wanaenda chumbani kwa Dao Ming. Bi Ming anamwambia msaidizi wake aniboki ndege kwenda London. Bi Yu anamwambia ni muhimu kwenda London sasa. Bi Ming anasema Dao Ming yuko salama sasa na umtunze. Akitoka, Bi Ming anamlaumu Shen Kai kwa kila kitu. Lakini Kiaoshi anamuunga mkono Shen Kai na kumwambia Bi Ming, haya yasingetokea kama ungeona tatizo la mfanyakazi wako mapema. Bi Ming hamwambii chochote Kiaoshi, lakini anamwambia Shen Kai, ulinieleza awali kuwa huna nafasi katika ulimwengu wangu na sasa nakwambia, huwezi kuwa na nafasi katika ulimwengu wa familia ya Dao Ming. Kwa hiyo kaa mbali na Dao Ming. Lakini Shen Kai anamwambia, sitaenda popote mpaka Dao Ming apate fahamu na kuniambia niondoke. Kisha kila mtu anangojea Dao Ming apate fahamu. Siku nyingi zinapita, lakini Dao Ming hapati fahamu. Kisha siku moja, hatimaye, Dao Ming anaamka. Anawauliza wote, ninafanya nini hospitalini? Han Silu anamwambia, ulijeruhiwa, lakini Dao Ming hakumbuki chochote. Anawaangalia wote kama vile amepoteza kumbukumbu. Lakini baadaye anasema majina ya wanachama wote wa Efusili. Kisha Kiaoshi anamuuliza athibitishe, mimi ni nani? Dao Ming anamuita Kiaoshi Kima. Dao Ming anamwangalia Shen Kai na kuuliza, huyu ni nani? Kisha Efusili wanamwambia, huyu ni Shen Kai. Lakini Dao Ming hakumbuki chochote. Wote wanashangaa. Dao Ming anawezaje kumsahau Shen Kai ambaye alimpenda sana? Kisha Shen Kai anajaribu kumkumbusha kuhusu wakati wao uliopita ili kumfanya akumbuke kila kitu. Anasema, ulivunja simu yangu. Tulitazama mawingu ya nyota pamoja kwenye baraza lako. Ulinipa mkufu wa nyota. Lakini Dao Ming hakumbuki chochote. Shen Tai anafadhaika sana na kusema, huwezi kunisahau. Lazima unikumbuke. Hata kama unanisahau, nitakukumbusha tena jinsi nakupenda. Kisha anapiga kelele, mimi ni Shen Kai. Nitakuwa pamoja nawe haijalishi nini. Akisikia haya yote, Dao Ming anasema, ulisema hivi kweli? Kama umedanganya, wewe ni mbwa. Hii inamaanisha Dao Ming anaigiza mbele ya wote ili Shen Kai aweze kukiri upendo wake kwake. Meizu anasema, nilijua ulikuwa ukidanganya wote. Shen Kai anamkasirikia Dao Ming hivi kwamba anaanza kumpiga, lakini Dao Ming anamsimamisha. Dao Ming anamshukuru Meizu akisema, asante kwa kuniokoa kutoka kwa mgeni aliyekuwa akinishambulia. Vinginevyo hali yangu ingekuwa mbaya zaidi. Kisha Dao Ming na Shen Kai wanabaki peke yao. Dao Ming anahisi kuwa Shen Kai bado amemkasirikia kwa sababu ya utani wake, lakini Shen Kai amemhofia naye anasema, sala zangu zilikufanya upate fahamu nawe ukanisahau. Ndiyo sababu niliogopa sana, Dao Ming anamwambia Shen Kai. Ninawezaje kukusahau? Sisi ni kama velcro. Hakuna anayeweza kututenganisha. Nje, Efusili na Tiaoshi wako pamoja. Han Silu anasema Dao Ming na Shen Kai wanapaswa kukabiliana na vikwazo vingi kwa ajili ya upendo wa kweli. Shimin anasema singefanya hivyo kwa ajili ya upendo wangu wa kweli. Lakini Meizu anakubaliana na Han Silu na kusema ni upendo wa kweli tu unaweza kukabiliana na vikwazo na wao tu wanapata furaha mwishowe. Kisha anaanza kuwapa wote ujuzi wake kuhusu upendo. Kisha Kiaoshi anamwambia, utapata upendo wa kweli katika maisha yako hivi punde. Baada ya siku nyingi, Shen Kai anaenda nyumbani ambapo wazazi wake tayari wanamsubiri. Walikuwa na wasiwasi sana juu ya Dao Ming, kwa hiyo wanamwambia aende hospitalini kumwona. Lakini Shen Kai anakataa na kusema kila kitu ni sawa sasa. Hataki baba yake akutane na mama yake Dao Ming. Baada ya Shen Kai kulala, wazazi wake wanaongea. Wanafikiri uhusiano wa Shen Kai na Dao Ming hautadumu kwa muda mrefu.
Mama yake Shen Kai anataka kumweleza kwamba anapaswa kumchukulia Dao Ming kama rafiki yake mwingine. Siku inayofuata, wakati Shen Kai anaenda chuo, waandishi wa habari wanamzunguka na kumuuliza maswali mbalimbali. Shen Kai anafanikiwa kuwatoroka na kuingia ndani chuoni. Kila mtu chuoni anamchukulia Shen Kai vizuri sana, lakini Chen bado ana wivu kwa uhusiano wa Shen Kai na Dao Ming. Kwa upande mwingine, Dao Ming anaongea na Jiang kwenye simu ya video na kusema niko vizuri sasa. Jiang anamuuliza jina lake ili kuthibitisha. Dao Ming anasema ni mpumbavu tu angesahau jina lako. Kisha pia anamwambia Jiang, mtu mmoja aliniambia kwamba uwezo wangu wa kupona ni kama wa mbwa. Jiang anaelewa kwamba Shen Kai lazima amemwambia hivi. Kisha hospitalini, Dao Ming anamwambia Bi Yu nataka kuondoka. Kama nitabaki hospitalini zaidi, nitakuwa mgonjwa zaidi. Pia anasema nitakaa nyumbani kwa Meizu kwa sababu sitaki kumkabili mama yangu. Katika tukio linalofuata, Dao Ming yuko nyumbani kwa Meizu. Meizu anashangaa kumuona hapo na kusema ungepaswa kuwa hospitalini. Kisha Dao Ming anasema uwezo wangu wa kupona ni kama wa mbwa. Baadaye, Dao Ming anamwambia Meizu nataka kumuua Shen Kai. Meizu anafurahi sana juu ya hili, lakini anasema Shen Kai hatawahi kutaka kuharibu uhusiano wako na mama yako kwa sababu yake. Dao Ming anasema, nina mpango wa siri ambao tayari nimefikiria. Meizu anauliza, mpango wako wa siri ni upi? Lakini Dao Ming anasema ni siri na sitakwambia sasa. Baadaye dukani, mkuu wa Shen Kai anamuuliza kwa nini Kiao Yu hakuja kazini leo. Shen Kai anamwambia alienda kwenye klabu ya chai. Anataka kuleta bidhaa mpya kwa duka. Akisikia hivi, mkuu wake anashangazwa sana na anawatukuza Kiao Yu na Shen Kai sana. Kwa upande mwingine, tunamwona Tiao Yu ambaye amejiunga na klabu ya chai na Tiao Nan pia ni mwanachama wa klabu hiyo. Lakini Kiao Yu hamtambui kwa sababu amebadilisha jina lake kutoka Kiao Nan hadi jina hili la mtindo. Tiao Yu na Kiao Nan wanaonekana sawa kabisa na tabia zao zote mbili ni kama za kiume. Wanakuwa marafiki wazuri sana katika mkutano wao wa kwanza na kupiga picha pamoja. Baadaye, Shen Kai na Tiao Yu wako pamoja. Wanafikiria kusherehekea sherehe ya kupona kwa Dao Ming na Shen Kai anamwalika Kiao Yu. Lakini Kiao Yu anasema nitamkabili vipi Hemen hapo? Shen Kai anamweleza, unapaswa kumchukulia Hemen kama rafiki tu. Tunaona kwamba Fne na marafiki wote wa Shen Kai wanasherehekea sherehe ya kupona kwa Dao Ming katika sherehe wakati Dao Ming anapokuwa karibu kunywa. Shen Kai na Shao Yu wanafika. Shen Kai anamwacha akisema hujapona kikamilifu bado na badala yake anakinywa. Anafanya uso na kusema sipendi ladha ya kinywaji hiki kabisa. Dao Ming kisha anawashukuru wote akisema asanteni marafiki zangu kwa kunisaidia wakati wa nyakati zangu ngumu. Shao Yu anabaki mbali kidogo kwenye sherehe akimepuka Himin. Himin anaona hivi na kumsogelea. Anaomba radhi akiuliza je, bado tuko marafiki? Shao Yu anajibu, bado tuko marafiki wazuri. Shen Kai anawaangalia akimchukia wazi Himin anayeongea na Shao Yu. Dao Ming anamwambia Shen Kai nataka kupitisha muda wa pekee na wewe. Shen Kai anakubali na wote wawili wanaondoka sherehe nje. Dao Ming anamkumbatia Shen Kai na wanapitisha muda wa ubora pamoja. Wakati huo huo, Jimin anamwambia Kiaoyu ulitafuta majengo mengi kwa ajili yangu, kwa hiyo sasa nataka kukufanyia jambo. Kiaoyu anajibu, nimejiunga na klabu ya njia ya chai. Nataka uje na mimi na kuchukua darasa kama mkufunzi. Siku inayofuata, Himen na Kiaoyu wanaenda darasani ambapo Himen anakutana na Tiao Nan. Wote wawili wanaangaliana. Shimen anasogelea Kiao Nan na kusema tulikutana. Baada ya muda mrefu, Kiaoyu anatambua Kiao Nan ni mapenzi ya kwanza ya Himen. Baadaye, wakati wa darasa, Kiao Nan ana huzuni, hawezi kumkabili Hamen na anaondoka. Nje, Kiao Nan anaanza kulia akisema bado nampenda Hamen. Baada ya darasa, Hamen na Kiaoyu wanaenda kwa Kiao Nan. Kiaoyu anasema, nilisikia kuhusu wewe kutoka Hamen. Hamen kisha anamuuliza Kiao Nan, je, utatoka nje na mimi? Kiao Nan anamuuliza Kiaoyu aje pia, lakini Kiaoyu anakataa akisema, sitaki kuja kati yenu. Himen na Kiao Nan wako pamoja. Wanakumbuka kuhusu wakati wao uliopita. Chimin anaomba radhi akisema, samahani sikuenda kwenye paa wakati uliponiita awali. Anauliza, je, twaweza kujaribu tena? Je, utaenda kwenye paa na mimi mara nyingine? Kiao Nan anakubali. Baadaye katika kazi zao za muda, Kiaoyu anamwambia Shen Kai, nimemsaidia Himen kupata mapenzi yake ya kwanza na sasa wako pamoja. Shen Kai anasema, umejipiga risasi mwenyewe miguuni. Lakini kisha anamthibitishia Kiaoyu, utapata mpenzi bora zaidi kuliko Himen katika siku zijazo. Kiaoyu anajibu, hapana, Chimen ni mkamilifu kwangu. Wakati huo huo, Bi Ming anamuona Bi Yu akimuuliza kuhusu Dao Ming. Bi Yu anadanganya akisema Dao Ming bado yuko hospitalini na anapona. Baadaye Kiao Nan anakutana na Tiao Yu. Anasema Shimin aliniuliza kwenda kwenye paa lile lile. Tiao Yu anajibu, hizo ni habari nzuri, lakini kwa nini unaniambia? Tiao Nan kisha anasema, najua kwamba unampenda Himin. Akisikia hivi, Kiao Yu anatambua kwamba Himin anataka kuanza tena uhusiano wake na Tiao Nan. Na hii inamfanya ahuzunike sana. Anaenda kwa Shenkai, akimkumbatia na kusema nina huzuni sana, analia. Baadaye, ili kupunguza huzuni yake, Tiao Yu anaimba kwenye mkahawa, akikiri kwa sababu hakuweza kulala hata nyumbani. Shenkai ana wasiwasi sana kuhusu yeye na anampigia Dao Ming. Wote wawili wanaenda mkahawani na kumuunga mkono Kiao Yu, wakisikiliza wimbo wake wa huzuni usiku kucha. Wanampa kampuni usiku mzima. Mwishowe, Kiao Yu analala hapo, bado akifikiria kuhusu Kiao Nan na Himen. Dao Ming anamshauri akisema usidhani. Kamwe usifikirie. Hakuna aliyeona siku zijazo na chochote kilichoandikiwa kitatokea. Wakati huo huo, Kiao Nan na Himen wanafika kwenye jengo. Wanaanza kupanda ngazi kwenda kwenye paa. Kiao Nan anachoka na kusema, nimechoka. Himen anatoa maoni, ulikuwa dhaifu tangu utotoni, lakini bado uliendelea kukimbia na kuruka. Kiao Nan anajibu, nilijua Himen alikuwa nami na angenitunza. Kisha wanaendelea kupanda. Asubuhi, Kiao Yu anamshukuru Dao Ming na Shenkai, akisema, asante kwa kukaa nami usiku mzima. Wakati wao watatu wanapokuwa karibu kwenda nyumbani, Kiao Yu anapokea simu kutoka kwa Kiao Nan, akimwalika kwenye paa. Kiao Yu anakubali kuja, lakini anajiambia, kwa nini Kiao Nan ananiita wakati yuko tayari na Himen? Wakati Kiao Yu anafika kwenye paa, anaona kwamba Himen yuko pale peke yake. Kiao Nan hayupo. Himen anamwambia, kila kitu kimekwisha kati yetu sasa. Kumbukumbu ya nyuma inaonyeshwa. Himen na Kiao Nan wanakosa kipindi hicho. Kiao Nan anasema, hii ni ishara. Tangu tulikutana, tumekuwa tukizungumza tu kuhusu wakati uliopita. Himen kisha anaomba radhi akisema, samahani kwa kutokuja mahali hapa miaka 5 iliyopita. Kipindi cha mara moja maishani na wewe, Kiao Nan kisha anasema tunapaswa kuendelea. Na kipindi chako cha mara moja maishani kimejitokeza kwa msichana mwingine, Hemin anakubali. Miaka 5 iliyopita, sikuweza hata kueleza hisia zangu kwako, Kiao Nan anajibu. Nilikupenda sana pia, lakini sio tena. Leo kwa sababu ulikuwa na hatia, sio kwa sababu ulinipenda. Kiao Yu na Himen wamefika wakati wa sasa. Himen anamwambia Kiao Yu, Kiao Nan aligundua kuwa hanipendi tena, nami sistahili upendo wa mtu yeyote. Akisikia hivi, Kiao Yu anajibu, hiyo sio kweli. Nakupenda na hakuna mtu aliye mkamilifu. Nami pia nina dosari nyingi. Akisikia hivi, Himen anasema, wewe daima hunistaajabisha. Kisha Kiao Yu anasema, ulipoteza nafasi yako ya maisha kwa sababu ya matatizo yako, lakini sasa tuna nafasi yetu ya maisha na sitaki kuipoteza. Anaegemea na kumbusu Himan, ikiwa ni ishara ya kuanza kwa uhusiano wao mpya. Kwa upande mwingine, Shenkai, ambaye hakuweza kulala usiku kucha kwa sababu ya Kiao Yu, anaonekana kuwa na usingizi sana. Dao Ming anamwambia, kwa nini usiende chumbani kwangu na tulale pamoja? Shenkai anakataa. Baadaye, Kiao Yu na Kimen wanaenda kwenye darasa la chai. Hapo, Kiao Nan ameacha zawadi kwa Xiaoyu. Zawadi hiyo ni mwanasesere ambaye anaonekana kama Kimen kabisa. Pamoja na hiyo, Kiao Nan ameandika barua. Anaomba radhi katika barua hiyo, akisema samahani sikuweza kukupa zawadi mimi mwenyewe. Nimeondoka kutoka kazi yangu ya baada ya kuhitimu. Kwa sababu yako, nilikutana na Himin tena. Nilitengeneza mwanasesere huyu kwa ajili ya Himin kitambo, lakini sasa mwanasesere huyu anastahili wewe. Baadaye tunamwona Kiao Nan akienda dukani na kuagiza kahawa badala ya chai. Hii inaonyesha kuwa Kiao Nan ameondoka kabisa kutoka kwa Chimin na anaendelea na maisha yake. Baadaye tunaona Dao Ming na Shenkai wakila chakula cha mchana katika mkahawa. Shenkai bado anaonekana mwenye wasiwasi juu ya Kiao Yu. Dao Ming anamuuliza, kwa nini daima unafikiri juu ya wengine? Shenkai anajibu, haya yote yalitokea kwa sababu ya rafiki yako Chimin. Aliharibu maisha ya Kiao Yu. Kisha Dao Ming anamuuliza Shenkai, utanioa? Shenkai hatoi jibu sahihi, lakini watu wanaoketi karibu wanasikia mazungumzo yao. Wanafikiri Dao Ming anamuomba Shenkai. Shenkai anasema, ni nani anayeomba ndoa mahali kama hapa? Dao Ming anasema, mwaka mpya wa Kichina unakuja na nitaenda kijijini kwako kukutana na wazazi wako. Lakini Shenkai anajibu, bado sijakubali. Dao Ming anasisitiza, sitakuruhusu kukataa, na anawaambia watu wote katika mkahawa, Shenkai amekubali kunioa na karamu ya leo iko juu yangu.
Watu wote wanaanza kuwapongeza Dao Ming na Shen Kai. Baadaye nyumbani, Shen Kai anajisikia furaha kuhusu mazungumzo ya ndoa. Kengele ya mlango inalia na anagundua kuwa Dao Ming ametuma maua 520 kwa ajili yake. Shen Kai anafurahia sana na anaanza kuhesabu maua, lakini bila kujali ni mara ngapi anahesabu, kuna maua 519 tu. Anampigia simu Dao Ming na kusema ua moja linapungua. Dao Ming anajibu, haiwezi kuwa hivyo. Lazima uwe umehesabu vibaya. Kisha kengele ya mlango inalia tena na Dao Ming anakuja na ua moja mkononi. Anasema, nilitaka kukupa hili mimi mwenyewe. Ndiyo maana nilituma ua moja pungufu. Shen Kai anastaajabika sana na Dao Ming. Siku iliyofuata, Shen Chai anamwambia Shaoyu kuhusu maua dukani. Kisha Shaoyu anashirikisha kuwa yeye na Kimen sasa wanadate rasmi. Shen Chai anataka kumuuliza Shaoyu maswali mengi kuhusu hili, lakini akiona jinsi alivyo na furaha, anaamua kutomuuliza chochote. Baadaye katika chuo, Shen Kai anamwona Meizu akicheza violin. Kama tu alivyofanya wakati alipomwona kwa mara ya kwanza, anamwambia nitaukosa sana chumba chako cha muziki. Baada ya kuondoka, Meizu anauliza, je, umekubali pendekezo la ndoa la Dao Ming? Shen Chai anasema ndiyo, lakini Meizu anaona wasiwasi usoni kwake. Anamwambia usifikiri sana, kila kitu kitakuwa vizuri. Baadaye tunamwona Dao Ming akienda nyumbani kwa Shen Chai pamoja naye kuzungumzia ndoa yao. Hata hivyo, mama wa Shen Kai alikataa kuwaruhusu wawane. Baba wa Shen Kai anajaribu kutuliza mambo, akisema ni mapema sana. Shen Kai hata hajamaliza chuo bado. Mama wa Shen Kai anajadiliana. Je, unataka mama yako asiingilie ndoa hii? Ndiyo maana unamupuuza. Maoni ya mama yako pia ni muhimu kwa ndoa hii. Vinginevyo, Shen Kai hataweza kukabiliana na mama wa Dao Ming baadaye. Dao Ming anaelewa wasiwasi wa mama yake sasa na anasema nitazungumza na mama yangu. Shen Chai anajaribu kumzuia, lakini Dao Ming anasisitiza ni lazima tukabiliane na hili mapema. Baadaye na anapiga simu ya video kwa mama yake. Anamwambia, niko nyumbani kwa Shen Kai na wazazi wake sasa hivi. Anaelezea kuhusu ndoa yao na anauliza, je, utaturuhusu kuwa? Mama wa Dao Ming anajibu, ndoa sio mchezo wa watoto. Tunahitaji kupanga kwa ajili yake. Nitakaporudi nyumbani, tutajadili hilo. Dao Ming ana furaha, akifikiri mama yake amekubali ndoa, lakini ni wazi kutoka kwenye uso wake kuwa hajaikubali kabisa. Baadaye, Dao Ming anaenda kwa Shen Chai na mama yake katika mkahawa wa kijijini kwao. Anajitoa kusaidia, lakini mama wa Shen Kai anasema, wewe ni mgeni, huhitaji kufanya kazi. Dao Ming anasisitiza, mimi si mgeni. Mimi ni sehemu ya familia na anamuita mama. Mama wa Shen Kai anastaajabika sana. Dao Ming anavaa aproni na kuanza kufanya kazi, akimshangaza Shen Kai, ambaye hawezi kuamini jinsi alivyo na unyenyekevu. Hata anapiga picha zake. Baadaye, Dao Ming na Shen Kai wanazungumza. Shen Kai anauliza, je, una uhakika utalala katika nyumba yangu ndogo na baba yangu ambaye anakoroma? Dao Ming anasema kwa ujasiri, hata kama kuna radi, bado nitalala. Kabla ya kwenda kulala, baba wa Shen Kai anazungumza na Dao Ming. Anasema, kuanzia sasa ni lazima umtunze Shen Kai. Anakasirika haraka, kwa hiyo ni lazima uwe mvumilivu na wewe ni mrembo sana. Ikiwa msichana yeyote atakuomba siku zijazo, mkatae na usimuumize Shen Kai. Dao Ming anajibu, sina nia na msichana yeyote isipokuwa Shen Kai. Mwishowe, Dao Ming anaituliza kabisa akili ya baba wa Shen Kai kwamba atabaki na Shen Kai maisha yote na kumtunza vizuri. Baba wa Shen Kai anamwamini kabisa. Siku iliyofuata, Shen Kai anamwambia Kiao Yu dukani, Yao Ming na mimi tutawa hivi karibuni. Kiao Yu anafurahi sana na anasema naenda kwenye tarehe na Heming kesho. Baadaye tunaona sherehe ya kuhitimu ikifanyika katika chuo kikuu cha Ming kwa ajili ya Fne na wanafunzi wengine. Fne wanapongezwa na Hemin anaitwa jukwaani kutoa hotuba kwa niaba yao. Chimin anawaambia wote, nina marafiki watatu muhimu katika maisha yangu. Tulisoma pamoja na tulikuwa pamoja. Anashirikisha kumbukumbu kutoka chuoni na anasema nina bahati sana kwa sababu nilipata marafiki kama hawa watatu. Sisi si marafiki tu. Sisi ni kama ndugu. Baada ya sherehe, Shen Kai anaona kuwa Dao Ming anavaa viatu vye vya kijani alivyovaa siku yake ya kwanza chuoni, vile vile vilivyosababisha Dao Ming kuvunja simu yake. Shen Kai anauliza, kwa nini ulivaa viatu hivi vya kijani? Dao Ming anajibu, nilifikiri hutaweza kunipata katika umati kama huu, ndiyo maana nilivaa viatu hivi. Hansi Lu na Hemen wanaanza kumchokoza Dao Ming na Shen Kai kama kawaida, wakiwafanyia mzaha wote wawili. Marafiki wa Dao Ming wanafurahi sana kuhusu ndoa yake inayokuja na Shen Kai. Wanataka kuwa na sherehe ya kuaga ubikira.
Pamoja na Dao Ming wanamwambia Shen Kai Dao Ming atakuwa nasi kesho, naye anakubali. Hun Silu na Meizu, hata hivyo, wanahisi huzuni kwa sababu bado wako peke yao, lakini Himin anasema nina furaha sana kwa sababu ninaenda kwenye tarehe na Kiaoyu leo. Chimin anataka msaada kutoka kwao wote kwa ajili ya tarehe yake, lakini wanatoa visingizio na kuondoka. Kisha Chen anafika na Himin anamuomba msaada kwa tarehe yake. Dao Ming na Shen Kai wanatembea pamoja wakati Shen Kai ghafla anagongana na mtu fulani na kuanguka. Anasimama haraka akiaibika kuwa mtu anaweza kuwa amewaona. Dao Ming anaona kuwa kiatu cha Shen Kai kimechanika, kwa hiyo anambeba mgongoni na kumpeleka kununua viatu vipya. Shen Kai anaenda dukani ambapo mwenye duka tayari anamjua, kwani mara nyingi ananunua viatu vyake hapo. Baada ya kupata viatu vipya, Shen Kai anaenda kwenye jumba la Dao Ming kutoa vipimo vyake kwa ajili ya gauni lake la harusi.
B.
Yu anachukua vipimo vyake na Shen Kai anakasirika kidogo kwa sababu anahisi amezidi uzito.
B.
Yu anamtuliza akisema, nitatengeneza gauni bora zaidi kwako. Utaonekana mzuri. Kisha Bi Yu anamuuliza Shen Kai, je, utakaa chumbani na Dao Ming leo? Shen Kai anabadilika rangi kwa swali hilo. Dao Ming anafika na kumvuta Shen Kai pamoja naye. Wakati huo huo, Kiaoyu na Himen wako kwenye tarehe. Kiaoyu analeta keki kwa Himen kama zawadi. Himen anasema, nyinyi wasichana kweli mnapenda matamu. Kiaonan pia alipenda keki sana. Akisikia jina la Kiaonan, Kiaoyu anahisi wasiwasi kidogo, lakini haionyeshi. Ingawa Himen hapendi matamu, anakula keki kumfurahisha Kiaoyu. Kisha Kiaoyu anauliza, iko wapi zawadi yangu? Lakini Himen anajifanya kusahau, kumfanya Kiaoyu ahuzunike kidogo. Hata hivyo, inafunuliwa kuwa Himen amepanga jambo maalum kwake. Anampeleka Kiaoyu kwenye jengo lile lile ambalo Hansilu alipanga onyesho la taa na moyo ukimemeteka kwa Kaina. Chimin anaangalia jengo, lakini taa bado hazijawashwa. Mchanganyikiwa, anasimama kando kumpigia simu Chen, ambaye alimpa jukumu. Chen anamwambia, labda taa hazipo kwa sababu ya tatizo la muunganisho. Hemin anakasirika, akifikiri kuwa tarehe yake imeharibika kwa sababu ya Chen. Kwa upande mwingine, Chen na Li pia wako pamoja, wakishangaa kwa nini taa haziwaki. Chimin anamsogelea Kiaoyu na kusema, nimekuletea maua haya. Hata hivyo, Kiaoyu haonekani kujali kuhusu maua kwa sababu anafurahi kuwa tuna Kimin upande wake. Ghafla, moyo unaanza kumemeteka kwenye jengo. Kimin anaonekana mshangao na Kiaoyu anaona taa, akisema hakika, mpenzi fulani alifanya hivi kumshangaza mpenzi wake. Anaanza kupiga picha za jengo na kumwambia Kimin, tunapaswa kumshukuru yeyote aliyetufanya tuone hili. Kimin bado anafurahia kwa sababu alipanga kila kitu, lakini Kiaoyu anafikiri mtu mwingine alifanya hivyo. Kimin anaonekana kuvutiwa katika wakati huu wa kimapenzi, kwa hiyo Kiaoyu anambusu. Wakati huo huo, Chen na Li pia wanabusu, ikiashiria mwanzo wa uhusiano wao mpya. Baadaye, Dao Ming anamshangaza Shen Kai kwa kumpeleka mahali pale pale walipokuwa wakiangalia mechi pamoja. Dao Ming alimpa mkufu na kupamba mahali hapa vizuri na maua na mishumaa. Dao Ming anamwambia Shen Kai, nataka kukupa kumbukumbu nyingi maalum kabla ya ndoa. Shen Kai anajibu, nitakaa nawe maisha yote na sitakuacha kamwe. Wote wanabusu na kupitisha wakati mzuri pamoja. Katika tukio linalofuata, Kiaoyu yuko kwenye duka la chai. Meneja wake anamwambia, tunafungua tawi lingine la duka hili la chai. Nikiona bidii yako, ninakufanya meneja wa duka hili. Baadaye, Fene wanafika dukani, wakiwa wamekuja kwa ombi la Shimen. Wako pale kumsaidia Kiaoyu siku yake ya kwanza kama meneja na kukuza duka la chai kama mara ya mwisho. Mwishowe, Shaoyu analeta vinywaji kutoka upande wake na kuwapa watu wote. Kila mtu anaambia ladha yake. Dao Ming anasema ladha isiyo sahihi na Shen Kai anamrekebisha. Hanzi Lukisha anasema, ni nani angefikiria kuwa Shen Kai huyu mwenye macho makubwa na msichana mfupi angekuwa mzuri na wa kupendeza? Meizu anaongeza, ningependa kumbusu Shen Kai kwa sababu baada ya kwenda nje ya nchi sitaweza hata kumwona. Kila mtu anashangaa kusikia hivi, hasa Dao Ming ambaye anakasirika sana. Meizu anamuuliza Dao Ming, je, una wivu? Dao Ming anajibu, ndiyo kabisa. Kisha Meizu anambusu Shen Kai kwenye paji lake. Akiona hivi, Dao Ming anaanza kumpiga Meizu. Beamon anajaribu kumtuliza akisema ni sawa, Meizu amembusu tu. Dao Ming anajibu, sawa, basi nitambusu Shaoyu sasa, na anaanza kumfuata Shaoyu. Shen Kai anamwomba aketi na Dao Ming anatii. Baadaye tunaona Shen Kai na wazazi wake wakijiandaa kwa sababu Dao Ming na familia yake wanakuja kujadili ndoa. Shen Kai ameandaa vyakula vitamu sana. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, Shen Kai anampigia simu Dao Ming na kuuliza, kwa nini bado hujaja?
Badala ya Dao Ming. Bi Ming anajibu simu akisema nina shughuli leo na sitaweza kuja. Shen Kai anajibu, lakini ulisema wewe na Dao Ming mngekuja leo. Bi Ming anaeleza, nilisema hivyo kwa sababu Dao Ming alikuwa pamoja nawe wakati huo na ningekuwa nimekataa angefanya jambo baya na kujuta baadaye. Lakini sasa Dao Ming yuko pamoja nami na hatakuja kwako. Ameamua kwenda London pamoja nami na hatarudi Shanghai tena. Mwache Dao Ming. Ndoa yako na yeye haitawezekana kamwe. Akisikia hivi, Shen Kai anavunjika moyo na kuwaambia wazazi wake, mama wa Dao Ming ametudanganya, hatakuja sasa. Wazazi wa Shen Kai wanakasirika na wanataka kumkabili Bi Ming, lakini Shen Kai anawazuia akisema Dao Ming na mimi tutashughulikia matatizo yetu wenyewe. Sitaki nyinyi mtukanwe. Nitashughulikia hili peke yangu. Kwa upande mwingine, Efusili wanajiandaa kwa sherehe ya utume wa Dao Ming. Kwa pendekezo la Han Silu, wote wanavaa kofia za mbwa wakionekana wazuri sana. Watatu hao wanamgoja Dao Ming wakijiuliza kwa nini hajafika bado. Shen Kai anafika na kusema, Dao Ming hatakuja hapa. Anaeleza kila kitu kuhusu mama yake na kuongeza, Dao Ming sasa anaenda London na hatarudi tena. Baada ya kusikia hili, Hemin anapigia Dao Ming simu, lakini Bi Yu anajibu akimwambia Hemin, Dao Ming na mimi tuko na shughuli, usipigie tena, na kukata simu. Kila mtu anaona tabia ya Bi Yu ni ya ajabu, lakini alikuwa ameashiria kwamba Dao Ming alikuwa nyumbani, jambo ambalo Efusili wanaelewa. Wakati huo huo, Bi Ming anamtembelea Bi Yu akifunua kwamba Bi Yu alikuwa amefanya kwa msukumo wake. Efusili wanaamua kwenda nyumbani kwa Dao Ming. Kwa kujua eneo hilo, wanaingia kupitia mlango wa nyuma kama walivyofanya hapo awali. Ndani wanakutana na Bi Yu ambaye anasema, kwa nini mulichelewa? Nimekuwa nikiwangoja. Anawajulisha kwamba Dao Ming amefungwa chumbani. Tunamwona Dao Ming amelala usingizi chumbani pamoja na Bi Ming. Efusili unapoingia, Bi Ming anauliza, mlingiliaje ndani? Anamtukana Efusili akiuliza kwa nini alipata marafiki mbaya kama hao. Hemin anajibu, ingawa sisi ni wabaya, hatuumizi wanafamilia zetu. Bi Ming anasema, lini mtakuwa na kufikiri kama watu wazima? Meizu anasema, unapaswa kukubali uhusiano wa Dao Ming na Shen Kai. Lakini Bi Dao Ming anatangaza, sitamruhusu kamwe Dao Ming awe Shen Kai. Tiaoshi ndiye mwenzake mzuri zaidi. Halafu tunamwona Kiaoshi akijaribu gauni la ndoa pamoja na mama yake. Tiaoshi anasema, Dao Ming hanipendi na hakuna upendo kati yetu. Mama yake anajibu, ndoa yenu itafaidi familia zote mbili. Dao Ming hakupendi, lakini wewe umempenda, sivyo? Hii ni nafasi yako bora. Tiaoki anasema, simupendi tena Dao Ming. Lakini mama yake anazungumza kuhusu matatizo ya biashara ya Dao Ming Group. Efusili wanazungumza matukio ya jana. Han Silu anapendekeza, labda Bi Ming ameenda wazimu. Meizu anaongeza, pengine biashara ya Dao Ming iko karibu kuharibiwa kabisa, ndiyo maana Bi Dao Ming amekuwa mkali. Tunahitaji kumzuia Dao Ming asifanye kitu chochote sasa ili asijute baadaye. Efusili na Tiaoki wanaenda nyumbani kwa Shen Kai kumkutana. Chimin anamwambia Shen Kai, Dao Ming na Shaoki watawa hivi karibuni. Shaoki anamwambia Shen Kai, Dao Ming hali wala hakinyoi chochote. Ikiwa hali hii itaendelea, atakufa. Tafadhali zungumza na Dao Ming mara moja. Hatumsikii yeyote wetu. Shen Kai anajibu, mama yake hataniacha kumkutana. Efusili wanamhakikishia, mama yake atakuruhusu ukutane na Dao Ming. Shen Kai anashangaa kwa sababu Efusili, hasa Meizu, walikuwa wamemwambia aache Dao Ming. Shen Kai anamwambia Kiaoshi, niahidi hutanialika harusi yako na Dao Ming. Kwa sababu sasa nimemkabidhi Dao Ming kwako. Shaoshi anapeleka Shen Kai kwa mama ya Dao Ming. Bi Ming anamwambia Shaoshi, sasa ukaribu kuwa sehemu ya familia hii, lazima ufuate sheria zetu na usifanye urafiki na watu wa kiwango cha chini. Anamtukana Shen Kai, lakini Shaoshi anasema nimeleta Shen Kai hapa ili azungumze na Dao Ming na kumshawishi kwani hasikilizi mtu yeyote. Bi Dao Ming mwanzoni anakataa lakini anakubali baada ya Shaoshi kuomba. Shen Kai hataonana na Dao Ming uso kwa uso. Watazungumza tu kwa umbali. Shen Kai anamwambia Shaoshi, nataka kuzungumza na Dao Ming peke yangu. Anamwita Dao Ming kutoka nje ya chumba chake. Kusikia sauti ya Shen Kai, Dao Ming anajaribu kuinuka na kufikia mlango lakini anaanguka. Shen Kai anasema, kwa nini hujakuli kwa ajili yangu? Kwa nini unafanya mambo ya kipumbavu? Daima ulinikita mjinga, lakini wewe ndiye mjinga. Ingawa ni vigumu kwake kusema, anamwambia Dao Ming, unapaswa kumsikiliza mama yako na kumwoa Kiaoshi. Sikukupenda sana.
Nilitaka tu kuolewa nawe kwa utukufu na pesa zako. Dao Ming anasikiliza kimya. Shen Kai anaendelea, kila kitu kilikuwa kikienenda vizuri mwanzoni wa uhusiano wetu. Lakini mambo yamekuwa magumu sasa na siwezi kuvumilia tena. Baada ya kusikia haya yote, Dao Ming anasema, kwa nini wewe ni kipenzi na mjinga? Kumbuka maisha yetu ya awali, jinsi tulivyokabiliana na kila ugumu na hatukuachana. Anamwambia, sitakuachana nawe kwa sababu ninajua unanipenda na kuninali. Nilikuwa dhaifu hapo awali, lakini sasa baada ya kuzungumza nawe, nina nguvu. Ukiniunga mkono, nitafanya kitu chochote. Shen Kai anaelewa na anasema sitatangaza uungo tena. Nitakuwa pamoja nawe daima na sitakuacha. Dao Ming anapumzika kusikia hili. Ingawa ukuta unawatenganisha, wote wanajisikia kuwepo. Tiaoshi anamuuliza Shen Kai, je, Dao Ming alikubali? Je, alikusikiliza? Shen Kai anajibu, hapana, hakukubali. Anamshukuru Kiaoshi akisema kwa sababu yako, nilikuja hapa na kuelewa ukweli. Nitaunga mkono Dao Ming. Kama hali, sitakula pia. Kama hatatoka, nitamgoja hapa. Kisha Kiaoshi anamwambia Shen Kai, usiende mambo ya wazimu kama Dao Ming. Miss Ming akaongeza, ikiwa utafanya haya yote, usidhani nitakuwa na huruma nawe. Lakini Shen Kai akajibu, unahitaji huruma na kuondoka pale. Baada ya kutoka, Shen Kai alisimama pale na ikawa usiku wa manane. Misyu na Kiaoshi wakaanza kuwa na wasiwasi kwa Shen Kai na pia ikaanza kunyesha. Lakini Shen Kai hakuondoka mahali pake. Kisha Meizu akaja na miwani na akamwambia Shen Kai, inakuwa usiku wa manane, unapaswa kula kitu. Lakini Shen Kai akakataa akisema, sitakula au kunywa kitu chochote. Nitafanya chochote Dao Ming anafanya. Nitakuwa upande wa Dao Ming daima. Kisha Hang Silu na Haiman wakafika. Walihuzunika kuona dhamira ya Shen Kai na kuwaza kwa nini walimwambia aache Dao Ming. Jiang kisha akazungumza na mama yake akisema, unawezaje kuwa mkali hivyo? Dao Ming amekuwa akiwa na njaa na kiu kwa muda mrefu. Na Shen Kai amesimama nje kwa muda mrefu. Je, moyo wako umefanywa na jiwe? Kwa hili Bi Ming akajibu, umesahau. Ulikuwa katika hali sawa. Kijana aliyekupenda alikuacha mwishowe. Jiang akajibu, hali yangu ilikuwa tofauti wakati huo na hali ya Dao Ming ni tofauti sasa. Shen Kai ni jasiri sana na hataachana bado. Miss Dao Ming kisha akasema, sasa ni Dao Ming pekee anayeweza kuokoa Ming Group na kumshughulikia. Kusikia hili, Jiang akamwambia mama yake, kwa nini huzai watoto wengi zaidi? Na kila wakati kampuni inapokuwa katika hatari, wanaweza kuishughulikia. Miss Ming akakasirika sana na kumpiga kofi Jiang. Mwishowe Jiang akasema, wewe ni mwanamke mzuri wa biashara, lakini haunaweza kuwa mama mzuri. Jiang kisha akaenda kwa Dao Ming na kusema, kula kitu. Siwezi kukuona katika hali hii. Lakini Dao Ming akajibu, sitachoka kama wewe ulivyofanya, Jiang. Nimechukua uhusiano huu kwa uzito na kuongeza, nimefurahi kwa sababu Shen Kai yuko upande wangu. Jiang pia aliamini kwamba Dao Ming na Shen Kai wangeshinda sasa. Wakati huo huo, Efusili walikuwa wakizungumza kuhusu hasara za Dao Ming Group. Walitaka kusaidia, lakini hawakuweza kupata suluhisho. Kisha Meizu alikumbuka kitu Dao Ming alikuwa amemwambia aliponja hospitali, kwamba alikuwa na mpango wa siri, lakini Dao Ming hakuwa ameshiriki mpango huo na Meizu. Meizu kisha akasema, nitahitaji kitambulisho cha barua pepe cha Dao Ming kwa hili. Kwa upande mwingine, siku nyingi zilipita, lakini Dao Ming hakuwa amekula au kunywa kitu chochote bado, na Shen Kai alikuwa bado amesimama hapo. Kwa sababu ya mvua, njaa na kiu, hali ya Shen Kai ilikuwa imezorota, lakini hakuwa ameachana. Tunaona kwamba Shen Kai bado amesimama pale katika hali ile ile. Efusili walikuwa na wasiwasi mkuu kuhusu Dao Ming na Shen Kai. Walijiuliza, je, Mungu anawasaidia Dao Ming na Shen Kai? Je, wanazuiliwa kuwa mmoja? Meizu alifikiri moyoni kwamba Shen Kai alipaswa kuwa na nguvu kwa sababu alikuwa na bahati kubwa kupata mtu kama Dao Ming aliyempenda. Kwa upande mwingine, Ji Yang alijaribu tena kushawishi Bi Dao Ming akubali uhusiano wa Dao Ming na Shen Kai. Lakini Miss Dao Ming alikuwa bado ni mkaidi na hakumsikiliza mtu yeyote. Kisha Shaoshi na Efusili wakafika. Shaoshi akamwambia Miss Dao Ming, nimezungumza na wazazi wangu na sitawa Dao Ming sasa. Shaoshi alitaka Dao Ming na Shen Kai wawe pamoja na kuwauliza waachane. Miss Ming akauliza, je, unajua unasema nini? Kisha Shaoshi akajibu, ndiyo. Maamuzi ya baba yangu pia ni sawa. Meizu kisha akamkabidhi Miss Ming faili lililokuwa na mpango wa siri wa Dao Ming. Kisha Miss Yu na Shaoshi wakaenda kwa Shen Kai na kusema, Miss Ming amekubali. Hatawatenganisha sasa.
Kusikia hili, Shen Kai akaenda kwa Dao Ming, lakini asingeweza kutembea vizuri. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Kwa njia fulani akafika chumba cha Dao Ming, ambapo Dao Ming tayari alikuwa amemgoja. Kabla ya kumfikia Dao Ming, Shen Tai akazimia na kuanguka. Kisha tunaonyeshwa flashback ya Dao Ming na Shen Kai tangu mwanzo. Katika onyesho lijalo, tunamwona Dao Ming akiwa mzuri kabisa, akizungumza kuhusu wazo lake la biashara ambalo lingepanua biashara yake. Meizu alikuwa amefungua nywila ya kompyuta ya Dao Ming na waligundua wazo lake la biashara. Katika video, Dao Ming alisema, mara moja wakati wa uchunguzi, Shen Kai alipokuwa akiniuliza maswali na nikampa majibu sahihi, alikuwa mfurahi sana kwa ajili yangu. Dao Ming alikuwa akinzingatia sana biashara yake na alikuwa akifanya kazi kwa bidii. Hakuwa peke yake katika hili. Misiu, Zimin na Meizu pia walikuwa wamuunga mkono na kumsaidia kwa njia mbalimbali. Dao Ming alikuwa amekuwa mkakamavu sana kuhusu biashara yake, na wakati huu alikutana na baba ya Shen Kai. Kwa sababu yeye pia alikuwa na wazo la kupanua ladha mbalimbali za ngisi za Shen Kai katika China yote. Mwishoni mwa video, Dao Ming hakusahau kumtaja Meizu, akisema, Meizu, lazima unafikiri hii ni ya kihemko sana, na video ikamalizika hapo. Kuona Dao Ming akifanya kazi kwa bidii, Jiang na Bi Ming walifurahi sana, na Bi Ming akatambua kwamba Dao Ming alikuwa amekuwa na uwajibikaji mkubwa kwa sababu ya Shen Kai. Sasa hakuwa na tatizo na uhusiano wa Dao Ming na Shen Kai, na Jiang pia alimsamehe Bi Ming. Kuwaona wote wakifurahi, Misiu pia alifurahi sana. Kisha tunamwona Jiang na Bi Ming wamelala pamoja. Bi Ming alikuwa amelala kwa siku 7 zilizopita kwa sababu hakuwa na wasiwasi tena kuhusu chochote, na ndiyo maana alirudi kulala. Kwa upande mwingine, Shen Kai pia alikuwa akimsaidia Dao Ming katika biashara yake na kufanya utafiti wa ladha mbalimbali. Dao Ming alikuwa ameanza ofisi pamoja na marafiki zake, jambo ambalo Fne walifurahi sana. Kisha Shen Tai akaandaa zawadi ya Metsu kwa sababu alikuwa na sherehe ya kuaga na anaenda ngambo. Shen Tai akajiandaa na kufika mahali ambapo sherehe ya kuaga ya Meizu ilikuwa itafanyika, lakini mgahawa ilikuwa imefungwa. Kisha akapigia Hemin simu na kuuliza mpo wapi na kwa nini mgahawa huu umefungwa. Himen akajibu, sherehe ya kuaga ya Meizu ilikuwa jana na umekosa. Pia tulikupigia simu, lakini haukupokea hata. Shen Kai hakuelewa chochote. Kisha akauliza kuhusu Dao Ming. Hemin akamwambia Dao Ming anaenda London pamoja na Meitsu. Shen Tai akakasirika sana na Dao Ming kwa sababu alikuwa anaenda bila kumwambia. Jimin akauliza nini kimekutendea? Umesahau kila kitu. Wewe na Dao Ming mmeachana. Ulimkataa Dao Ming na ndiyo maana alioa Shaoshi. Dao Ming anaenda London leo. Lazima yu uwanja wa ndege sasa. Shen Tai akaenda haraka uwanja wa ndege kukutana na Dao Ming. Kisha akamgongana na mtu na kuzimia. Katika onyesho lijalo, Shen Kai alipoamka, alijiona katika mahali pasipojulikana akiwa amevaa gauni la ndoa. Kisha Dao Ming akaingia. Shen Tai alifurahi kidogo kumwona. Kisha Dao Ming akasema, ikiwa utanisikiliza, nitakufanya mpenzi wangu. Shen Kai alikumbuka. Dao Ming alikuwa amemwambia jambo hilo lile hapo awali alipokuja nyumbani kwake. Alihisi kwamba haya yote yalikuwa ndoto, kwamba alikuwa amerudi kwa Dao Ming aliyekuwa na tabia mbaya. Dao Ming tena akasema mambo yale yale aliyokuwa amemwambia Shen Kai siku ile. Kusikia haya yote, Shen Kai akakasirika sana na kumtupia kiatu chake. Kama vile siku ile, Dao Ming akaondoka akisema, sitaki mke ambaye hanisikilizi. Shen Kai akajaribu kumzuia, lakini alikuwa ameenda na akaanguka kukawa giza. Katika onyesho linalofuata, mara tu mwanga unapowaka, Jiang na wasichana wawili wanacheza densi mbele ya Shen Kai. Shen Kai hakuelewa kinachoendelea. Baada ya densi, Jiang alimuuliza Shen Kai, je, unamwenda Dao Ming na unataka kumuita hapa? Shen Kai alisema, ndiyo. Kisha Jiang alipiga vidole vyake na Han Zilu, Jimin na Meizu wakatokea. Jiang alimwambia Shen Kai, haujamaenda Dao Ming kwa ukweli. Ndiyo maana hakuja hapa na hawa watatu walikuja. Sasa lazima uchague mume wako kutoka kwa hawa watatu. Shen Kai alishangaa kusikia haya na Jiang akaondoka. Tunawaona Efusili na Shen Kai pamoja. Kwanza Hang Zilu alijitambulisha kwa Shen Kai akisema, sijawahi kukudhihaki. Shen Kai alijibu, umekuwa ukinitendea vizuri daima, lakini kisha alimukataa akisema, unapenda wanawake wakuu na mimi ni mdogo kuliko wewe, sivyo? Hongilu alimkumbuka Kaina. Ifuatavyo ilikuwa zamu ya Himan. Alisema, ikiwa kuna mtu katika Fne anayejua mengi kuhusu wanawake, ni mimi. Utakuwa na furaha daima pamoja nami na sitaweza kukuacha machozi yaje machoni mwako, kwa hivyo unapaswa kuninichagua.
Aliposikia haya, Shenkai alisema unamwenda Shaoyu na akamwonya asimhuzunishe Shaoyu au hatamsamehe kamwe. Kiman alijibu, nampenda Kiaoyu. Mwishowe, ilikuwa zamu ya Meizu. Alisema, sihitaji kukueleza chochote. Shenkai alikumbuka mazazi yake na Meizu na alifikiri kwamba alikuwa ameingia maishani mwake kama malaika na alikuwa pamoja naye katika nyakati zake zote mbaya. Shentai alisema, simpendi Meizu tena. Nampenda Dao Ming tu. Meizu alikubaliana na kauli yake. Kisha Shenkai na Efusili walimuita Dao Ming pamoja, na Dao Ming alikuja na wavulana watatu waliompenda Shenkai hapo awali, akivaa nguo za bwana arusi. Meizu alichukua mkono wa Shentai na akamleta kwa Dao Ming. Hapo, Dao Ming alimpooza Shenkai mbele ya wote na akauliza, utanioa? Tiaoshi alimwambia Shenkai, wewe ni bibi arusi mzuri zaidi duniani. Wewe na Dao Ming mtakuwa na furaha sana pamoja. Tiao Yu na Li pia walikuwa na furaha sana na wakamwongeza kwa maisha yake ya furaha. Chen alimwambia Shenkai, nitakuwa rafiki yako wa karibu daima, na akampa maombi yake mazuri. Marafiki wengine wote wa Shenkai pia walimpa maombi mengi. Shenkai hakuweza kuamini hata kidogo. Alimuuliza kila mtu, je, ninalota au haya yote yanafanyika kwa kweli? Kila mtu alianza kucheka katika kauli ya Shenkai kabla ya Dao Ming aliweza kusema chochote kingine kwa Shenkai. Alipata teke kubwa kutoka nyuma na akaanguka. Alipogeuka nyuma, aligundua kwamba teke hilo halikutolewa na mtu mwingine ila Jiang. Jiang alimuuliza Dao Ming kwa ukali, je, unataka kuwa Shenkai? Kwa hili, Dao Ming alisema ndiyo, na akasimama kimya karibu na Shenkai. Jiang alimuuliza Dao Ming, je, unamwona Shenkai kama mke wako? Dao Ming alisema ndiyo. Kisha Jiang alimuuliza Shenkai, je, unamwona Dao Ming kama mume wako? Shenkai pia alisema ndiyo. Kisha Jiang alitangaza rasmi, kuanzia leo, ninyi nyote ni mume na mke, na Dao Ming na Shenkai walioa kwa furaha. Wote wawili pia walikumbuka nyakati nzuri za uliopita wao. Mwishowe, kila mtu aliufurahia sana, na Dao Ming na Shenkai pia walicheza densi nyingi katika harusi yao. Siku nyingi zilipita. Dao Ming na Shenkai walikuwa nyumbani kwao walipochukua harufu ya kitu kinachounguza. Walienda jikoni na kuona kwamba Miss Ming alikuwa anatengeneza kifungua kinywa, lakini alikuwa ameungua chakula. Miss Ming aliwaambia, sasa nataka kujifunza ujuzi mpya maishani. Nimejikita tu biashara hadi leo. Shenkai alimtia moyo, lakini Dao Ming alitoa maneno ya ajabu alipokiona chakula kilichounguza kilichofanywa na mama yake. Kisha Miss Ming aliwaambia wote wawili, leo mmefanya kifungua kinywa hiki cha mwisho kwa ajili yenu kwa sababu sasa nataka kwenda nje kujitegemea na kupumzika mwenyewe. Likuwa nimesahau jinsi dunia inavyoonekana katika msongamano wa kazi yangu na biashara. Kwa hivyo sasa nataka kusafiri peke yangu. Nataka kujifunza jinsi ya kutengeneza kifungua kinywa na jinsi ya kujitunza. Nataka kuchukua treni ya chini ya ardhi peke yangu, kupiga picha na kufanya marafiki wapya. Dao Ming hakuweza kuamini kwamba huyu ni mama yake. Alimuuliza, je, wewe ni yule yule niliyemjua? Kwa hili, Miss Ming alisema hakuna umri wa. Na sasa nataka kuwa mtu bora. Pia tunapata kujua kwamba maisha ya Miss Ming hayakuwa rahisi. Alikuwa amejitahidi sana baada ya kifo cha baba wa Dao Ming, na kwa hili akaondoka kwa ziara yake ya dunia, akichukua picha mwanzoni. Ifuatavyo, tuliwaona Dao Ming na Shen Kai chumbani kwao. Dao Ming aliandika mke katika uso wa Shen Kai na alisema, nimeweka alama ya mali. Sasa uende nje hivi. Baadaye, Shen Kai pia alimwosha nywele Dao Ming. Wote waliishi maisha yao kama wanandoa wenye furaha. Miezi mitatu ilipita baada ya Dao Ming na Shen. Ndoa ya Shen Kai. Dao Ming alitengeneza kifungua kinywa kwa Shen Kai. Shen Kai alisema, kwa nini hatuna kwenda mgahawani? Lakini Dao Ming alijibu, kukataa upendo wa mume wako ni uhalifu. Kisha Dao Ming pia alimfanyia Shen Kai mchezo wa utani kwa kujifanya mkono wake umekatwa, lakini Shen Kai aligundua na Dao Ming akamwomba radhi. Kisha Shen Kai alisema, ikiwa pole ingeshughulika, hatungehitaji polisi. Wote walitumia wakati mzuri sana pamoja, na siku moja Dao Ming na Shen Kai walienda London kwa ajili ya ziara. Huko walikutana na Meizu. Watatu hao walifurahi pamoja na kufurahia sana sana. Kisha mvua ya anga ilianza. Dao Ming, Shen Kai na Meizu waliangalia wakati huo mzuri pamoja. Kwa upande mwingine, Hang Kilu na Gimen walikuwa wakifanya kazi. Kisha Jimin akaondoka akisema alikuwa na mpango na Tiaoyu, na Hang Kilu akaachiwa peke yake. Alikuwa akifurahia kuangalia mvua ya anga peke yake. Kisha tuliwaona Chen na Li pamoja, na walifanya dua wakiangalia mvua ya anga. Ifuatavyo, tulimuona Kiao Nan aliyekuwa peke yake, na yeye pia alifanya dua akiangalia anga. Tuliwaona Kaina na Terence katika nyumba ya mti pamoja, na wao Wote wawili pia walifanya dua wakiangalia anga. Kisha tulimuona Kiaoshi aliyekuwa akitembea peke yake, lakini kamba ya shali yake ikanandia na mfuko wa Thomas na hadithi yao ya mapenzi pia ilianza. Ifuatavyo tunamuona Tang Ting katika dhamira yake, akitimiza ndoto yake. Baada ya haya, tulimuona Jiang akiangalia anga. Ifuatavyo, Dao Ming na Shen Kai wakiimba na mwimbaji wa mitaani. Kila mtu alipenda wimbo wao sana, kwa hivyo kila mtu alisimama hapo akisikiliza. Baada ya muda, Hengi Liu, Meizu na Hemin pia walikuja hapo na akajiunga nao. Na kwa hili,